Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, fuatana na mimi katika kipindi kikubwa kabisa, kipindi cha KR Online TV 255. Leo ninataka niongee na wewe kidogo, niweze kukupa siri ya undani, kwa sababu kipindi hiki huwa kinaleta mahali pamoja, tunakutana pamoja, tunashauriana, tunajadiliana. Sasa leo mimi nataka kukupa kitu kimoja. Nimewahi kuzungumza huko nyuma kwamba tutafute pesa. Ndugu yangu, tafuta fedha, uwe kijana, uwe mtoto, uwe mzee. Maisha ya sasa ya dunia hii na ulimwengu huu yanahitaji uwe na mshiko. Kwa hiyo ndugu yangu, nitakupa mbinu aina mbili za kuweza kupata fedha. Ya kwanza ni katika namna ya dua. Dua ndio hiyo kitu muhimu sana, kwa sababu njia zote mbili anayezitoa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala si vinginevyo. Yeye kila anachokipenda ndo anaweza akakizungumza na kikawa. Sasa leo ninakufundisha njia ya kwanza. Kwanza kabisa kuna dua maalum za kuweza kufanya, lakini kabla hujazisoma hizo dua, hujazifanya hizo adhkari, unatakiwa kitu cha kwanza ulete istighfar. Istighfar, utubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo wewe unayafanya usiku, unayafanya mchana, unayofanya kwa kujua, unayofanya bila kujua. Kitu kikubwa nitakufundisha ambacho unatakiwa ukifanye, dumu na adhkar ya, tuichukue adhkari ambayo aliifanya Nabii Yunus wakati amemezwa katika kiza mbili, samaki kamezwa na samaki, akiwa mle, nini kilimnusuru? Ni huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ukimuomba waza wajalla anakupa tu, anakupa. Inaweza kikachelewa, lakini katika muda maalum lazima atakutimizia, na asipokupa hapa yaumul kiyama atakupa. Sasa dua yenyewe inasemaje? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ukiipiga hiyo dua tuseme kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, mara 111. Baada ya hapo ukasema astaghfirullah, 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 ifanye mara 100 au mara 1011. Kisha ukanyanyua mikono yako kwa Rabbi samawati wa Rabbul ardhi wa Rabbul arshil azim, ukamwambia ya Rabbi, ulofa umasikini unanisumbua, mambo yako hivi, yako hivi, yako hivi. Wallahi Mwenyezi Mungu atakupa kupitia katika kazi yako unayoifanya ya halali. Na ukiona yuko katika kazi ya haramu ambayo unaifanya, kisha Mwenyezi Mungu anakuletea kipato, ni yale maombi yanayotokana na Ibilisi laanatullahi. Ndio anaupitishia kule, anakupa kule, ili uzidi kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujiona wewe una akili, wewe ni mjanja, wewe ni mjuaji. Mada nyingi sana nimekushazizungumza huko nyuma, nimekushaeleza namna gani ya kujinasua, nimekushawaeleza, nimewaletea vitabu, nimewaletea pete. Wako watu wachache sana walioweza kuvifuatilia, kwa sababu wewe kama Allah hajakufungua kichwa chako, hujafanya adhkari kumwomba Mwenyezi Mungu, na ikawa mimi ndio ikawa ni sababu ya kupitia kwako na kufanikiwa, utabakia hivyo hivyo. Halafu utaanza kuilaumu nafsi yako, kila kizuri utakiona kibaya, utaanza kusema uongo, nini hii haifai, mbona imekuwa hivi? Watu wanatanua, watu wanakwenda na maisha, maisha yanakwenda mbele, wewe unabakia hapo kama ulivyo, maisha yako yanakuwa yanazidi kuwa ni mabaya. Chaneli hii huwa inakufundisha namna gani ya kuweza kuishi duniani, namna gani maradhi yako unaweza ukayatibu, namna gani unaweza ukajisaidia, namna gani mwili wako unaweza ukaweka sawasawa ukapendwa na watu pamoja na mambo mengine. Lakini wewe ukiwa hivi unadharau, kila ukiona unanyosha mkono, ujue wewe una ule mkosi, mkosi mbaya sana. Japo kanuni inasema hakuna mkosi, lakini wewe unakuwa na mkosi, mkosi mbaya sana, tena mkosi wa laanatullah. Mkosi ambao baadaye kizazi chako watakuja kukulaumu. Unakuta mtu unanungunika, oh, mimi kwenye familia nikizungumza nakuwa sithaminiwi. Utathaminiwaje? Huna kitu shekhe. We dada huna chochote, nani atakusikiliza? Mawazo yako yanaonekana ni duni. Laiti ungeweza kuongea chochote, hata kama ningekuwa na upuuzi, wangeona wewe ni mjuaji na unaongea ukiwa na elimu, kwa sababu ni mambo unayoyafahamu. Kwa hiyo napenda kushauri ndugu yangu, muombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataweza kukusaidia katika hayo maisha yako, ukimbize umaskini, usipende kufuata umaskini.
Ima njia ya pili, baada ya hizi adhkar ukaona upenyo unakuwa ni mdogo, basi wewe tafuta namna yoyote upate mawasiliano, wafate wataalamu, wafate wanazuoni wa elimu hizo. Yeye atakupa ushauri kwamba unatakiwa kufanya hivi, unatakiwa kwenda hivi, unatakiwa kwenda hivi. Hizi njia mbili, wewe na hakika kabisa kwamba utaweza kufanikiwa na maisha yako yatakuwa mazuri. Usiache kusubscribe kwa nambari hii 0749 76 76 96. Utapata ushauri mwingi. Nina muda mkubwa kabisa wa kuweza kukushauri. Ndugu zangu mlionipigia simu, hili ndio jibu lenu, nimeweza kuwashauri kwa sababu mmekuwa mnaniuliza maswali mengi kupitia katika simu zenu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.